Yatupasa kutangaza Mungu ufalme wake.
HOHITALO, Hand of Hope in the Tabernacle of the Lord.
Yeremia 23 mlango wa kwanza. Tutaenda tunasoma taratibu mpaka pale tutafika kwenye mzigo wa Bwana, kwa sababu ndio wamewatwisha wengi. Kila mmoja anabaki na mzigo wake. Ameona nyoka amemzunguka, ni mzigo. Tunataka tuihubiri Injili kama ilivyo, tunataka kuituma Injili ifike pale inapotakiwa kufika, inyooshe njia kila mmoja atakapokuwa anaisikia. Mchungaji atajiuliza, nabii atajiuliza, kuhani atajiuliza. Haleluya! Yeyote yule atakayesikia ni lazima afanye nini? Ajiulize. Saa yao ya kuanza malumbano bado watalumbana sana, lakini neno linarudi. Yeremia 23 mlango wa kwanza.
Yeremia 23:1 inasema, ole wao wachungaji wanaoharibu kondoo za malisho yangu na kuwatawanya, asema Bwana. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi juu ya wachungaji wanaowalisha watu wangu, mmewatawanya kundi langu na kuwafukuza, wala hamkwenda kuwatazama. Angalieni, nitawapatiliza uovu wa matendo yenu, asema Bwana, nami nitakusanya mabaki ya kundi langu katika nchi zile zote nilizowafukuza, nami nitawaleta tena mazizini mwao, nao watazaa na kuongezeka. Nami nitaweka juu yao wachungaji watakaowalisha, wala hawataona hofu tena, wala kufadhaika, wala hatapotea hata mmoja wao, asema Bwana. Tazama, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapomchipushia Daudi chipukizi la haki, naye atamiliki mfalme. Atatenda kwa haki, atatenda kwa hekima, naye atafanya hukumu na haki katika nchi. Katika siku zake Yuda ataokolewa na Israeli atakaa salama, na jina lake atakaloitwa ni hili: Bwana ni haki yetu. Kwa hiyo angalia, siku zinakuja, asema Bwana, ambapo hawatasema tena, aishivyo Bwana aliyewatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, lakini aishivyo Bwana aliyewapandisha na kuwaongoza wazao wa nyumba ya Israeli kutoka nchi ya kaskazini na kutoka nchi zote, nao watakaa katika nchi yao wenyewe. Katika habari za manabii, moyo wangu ndani yangu umevunjika, mifupa yangu yote inatikisika. Nimekuwa kama mtu aliye mlevi na kama mtu aliyeshindwa na divai, kwa ajili ya Bwana na kwa ajili ya maneno yake matakatifu. Maana nchi imejaa wazinzi, kwa sababu ya kuapa nchi inaomboleza. Malisho ya nyikani yamekauka, mwenendo wao ni mbaya na nguvu zao si za haki.
Yeremia huyo ana maneno mazito sana. Nabii aliyepewa kung'oa, kubomoa na kusawazisha na kujenga. Na neno la Bwana halijafutika, kwa sababu Yesu walipomuuliza, je, hapa ndipo unakuja kuitengua Taurati? Akasema la hasha, yaani hapana kabisa. Hivi ndivyo nakuja sasa kuitimiliza, naifanya sasa kuwa kali kuliko ile ya Musa. Amen, amen, amen. Yaani Torati nakuja kuitimiliza, kuifanya kali kuliko hata ile ya Musa. Na kama haikupita na maneno ya manabii hayawezi kupita, lakini si manabii hawa tulionao. Ndio maana Yeremia wakati neno la Bwana lilimjia kusema, akageuka akawaangalia wachungaji. Wachungaji kuliko wawalishe kondoo, wanawala kondoo. Sio mchungaji mlisha kondoo, ni mchungaji mla nini? Mla kondoo. Kondoo waliposhtuka ilibidi wafanye nini?
Watawanyike. Bwana akasema, ole wao wachungaji wa malisho ya mazao ya kondoo wangu, kwa sababu hawawalishi tena kondoo, wanawatawanya kondoo. Na wachungaji tulionao sasa hivi wanaogopa kusema kweli ya Mungu, ni kwa sababu ya kujipendekeza kwa watu. Wanaacha watu wakiwa wanahangaika, wanajikuta wanatumbukia katika mikono ya wezi na wanyang'anyi, ya wazinzi, ambao Yeremia alipokuwa akiwaangalia anasema najisikia kama mlevi. Ndio maana siku ile nilisema ninapoangalia yaliyoko madhabahuni ninapatwa na kizunguzungu, naona kizungumkuti tu. Haleluya! Kumbe na mwenzangu Yeremia alikuwa naye ameshajiona kama mlevi, akasikia kama mifupa yake imevunjika vunjika juu ya manabii waliokuwepo katika Israeli. Na walikuwa watu wa kujiinua, wazinzi wa kupindukia, wapenda vitu, fedha, watu ambao hawakusihi. Yeremia akaona hawa hawawezi kuwa manabii wa Mungu. Na mimi ninasema manabii hawa wenye tu mafuta mafuta si wa kanisa la Kristo, si wa kanisa la aliyeko atakayekuweko milele na milele yote. Nasema waziwazi, hao wote wanaokwambia usiguse mafuta yangu, mimi niko madhabahuni, nasema ya mwakike hauna mafuta. Haleluya! Hakuna nabii ndani ya kanisa na aliyeko atakayekuweko milele na milele yote. Mwana wa Mungu mwenyewe aliyeshinda kifo na mauti ana mafuta, hayupo. Haleluya! Walio katika kanisa leo na aliyeko atakayekuweko milele na milele wamejaa ubatizo wa moto, wakipita ni ndimi za moto. Haleluya! Wamejaa neno la Kristo ndani yao, wakiachilia neno watu wanapona, wakiachilia neno oh, ndimi za moto zinawafikia watu, sio tu mafuta. Nabii wa namna hii hayupo katika kanisa la aliyeko atakayekuwepo milele na milele yote. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia akaangalia akaona machungu, akasema najiona tu kama mlevi, nikiangalia wachungaji sio tena wachunga kondoo, ni wanakondoo. Nikiangalia manabii ndio hapo kabisa nazidi kulewa. Na leo tukiwaangalia kabisa ni ulevi, ni uzinzi, ni mambo ya aibu mbele ya madhabahu, wakisema ni madhabahu ya nani? Ya Bwana. Mimi ninasema hapana. Tena narudia kusema hapana, hawa si manabii wa kanisa la huyu ninayemtangaza, aliyeko atakayekuweko milele na milele yote, yaani mwana kondoo wa Mungu aliyeshinda kifo na mauti. Haleluya! Aliye na mamlaka ya kukichukua kile kitabu akakifungua, akavunja mihuri yake. Hakuna manabii wa namna hii katika kanisa la huyu ninayemtangaza. Haleluya! Hayupo nabii wa aina hiyo, nabii mwenye mafuta hayupo katika kanisa la aliyeko atakayekuweko milele na milele yote. Hili ni neno linakuja, neno nabii, saa inakuja, narudia, litakuwa tusi. Watawauliza, je, wewe ni nabii? Atakwambia hapana, mimi ni mtumishi. Haleluya! Kwa sababu neno ndilo litakuwa linawapima, sio maneno maneno, sio porojo porojo, ni neno litakuwa linapima ni mchungaji wa kondoo au ni mla kondoo. Nabii atakayekwambia na mafuta, mwambie wewe si nabii wa kanisa la aliyeko atakayekuweko milele na milele yote, kwa sababu aliyowaacha wote wamebatizwa kwa moto, sio kwa mafuta. Haleluya! Ubatizo waliokuja nyuma ya Yohana haukuwa tena wa mafuta, ulikuwa wa ndimi za moto, na walipozipata hawakukaa chini, ziliwatoa nje, wakatangaza neno linalochoma mioyo, linalotibu majeraha ya maradhi ya kufisha. Haleluya! Lakini leo wana wa Mungu wamejaa maradhi ya kufisha, wamejaa machungu, wamejaa huzuni, wamejaa vilio, wamejaa mateso. Wakifika kwa nabii, hapo ndipo nasikia ninalewa kama Yeremia alipolewa, kwa Kidogo chakula nyumbani. Hawa si wa kanisa la aliyeko atakayekuweko milele na milele yote, na wakataa waziwazi. Haleluya! Ninasema waziwazi, hao sio na tumafuta tu, na ndio maana wanajazana kwa staili ile ile ya tumafuta twao. Hawa sio. Karama ya unabii inapofika itasema ni wakati gani mvua itanyesha ndani ya Tanzania, watu walime wakati gani. Karama sio nabii, sio madhabahu ya kinabii. Hapana, ndani ya kanisa la aliyeko atakayekuweko milele na milele. Haleluya! Ndani ya kanisa la mwana kondoo wa Mungu aliyeshinda kifo na mauti, yule aliye na mamlaka, aliyekifungua kitabu kile, akavunja mihuri ya matatizo yako, akavunja mihuri ya shida zako, akavunja mihuri ya kurogwarogwa, akavunja mihuri ya kulialia, akavunja mihuri ya kukosa furaha, akavunja mihuri ya yeyote anayekuinukia. Yeye ndiye ninayemtangaza. Hakuna nabii mwenye tumafuta, hakuna, hakuna, hakuna. Ninasema hakuna, kuanzia mwanzo hadi Ufunuo. Alipojidhihirisha duniani, mafuta ya kinabii ikakoma, kwa sababu yeye si wa mafuta, yeye ni ubatizo wa moto, na anapokubatiza kwa moto, maradhi yanakoma, mapepo yanakoma, uchawi unakoma. Unayeniangalia ukisikia neno hili, yanayokusema.
Kutana na mtumishi wa Mungu Moses Mwakanyenyezi aliyejaa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Wasiliana kwa namba hii ili uweze kufika: 0785616517. Usikose kufika, njooni wote.